Bwana, mi niwaombe samahani kwanza kwa kuamsha usiku. Sasa hivi wengine mlikuwa ndo mnajiandaa kulala. Mimi nina jambo nataka kuwashirikisha. Na kubwa zaidi mimi nataka kuoa. Jambo hili ndo limefanya ni
Bwana, Waswahili tunasema kongole.
Jambo jema, jambo jema, jambo jema.
Asante sana.
Unaondokana na uzinzi.
Nashukuru.
Yaani tunasema uzinzi unapiga kibuti.
Kongole kwa hilo. Aya, ungepiga taratibu, kibuti kimefika huko. Kama uzinzi wenyewe.
Maamuzi ya kiume lakini magumu.
Mpe sasa mkono, wewe ni peke yako bado hujaoa.
Ni sawa, mimi nipo tayari kwa lolote.
Sasa pongezi zisiendelee. Tungeenda kwa michango moja kwa moja yako. Mimi na peji 100,000.
Mimi sijafikia bado kwenye michango.
Aha, okay, sawa.
Kwa kubwa zaidi mimi nitaka niwaambie kwanza mtu ambaye nitakiwa kuwa nimeamua kuoa Mchaga.
Bwana, mimi kiukweli naomba hata kikao kisimame. Yaani inaonyesha anko hataki kuishi miaka mingi hapa duniani katika nchi upewa na Bwana mke wako.
Mpaka chape nimepiga. Wachaga wezi wewe. Pale kanisani kwangu nilikuwa nao nani, Mama Dorcas. Aliondoka na vitu vyote, aliniachia nani fresh tu.
Aliondoka sijui na kibobo kabisa.
Yaani mimi mpaka roho imedunda kwa sababu Mchaga wewe unaanzisha ndoa, yeye anajua umefungua biashara.
Tunaenda kumpoteza huyu mtoto.
Yaani anaona kampuni kabisa.
Wewe fanya maamuzi sahihi.
Mimi ninachoamini kwanza makabila ni mengi hapa nchini.
Tutakupoteza wewe.
Unaweza kuchagua kabila lolote lingine tu.
Mengi sana.
Ukawa makabila yapo mengi sana.
Mbona yako mazuri?
Sasa kwa sababu hata hivyo nilikuwa sipo kwenye level hiyo ya kwamba tunafunga ndoa ni uchumba.
Yapo.
Kwa lengo kubwa la kuambia ni nyinyi kunipa ushauri kwa sababu nia ninayo.
Habari.
Hapo sawa.
Kwa basi labda hata nitafute tu basi hata Mnyakyusa kwa sababu
Aya.
Soma.
Bwana ndugu yangu.
Mbeya.
Sasa mimi naona hapa ngwani ndipo Kasimu tukanywe kahawa. Kama
Wewe kama hutaki kutembelewa na ndugu zako sema kama unataka kujaza kijiji. Kwani unataka kuoa wapi? Wakiela wa Mbeya Mnyakyusa?
Wakiela hiyo.
Ndio yule yule alionidhulumu kanisa nakumbuka.
Unataka ujaze yenyewe kijiji sasa.
kupataja hapa juu.
Sasa
Nimedhulumiwa kanisa hapo hapo Mbeya na wewe Mnyakyusa si wa Kyela.
Kama unataka kula mawe nyumbani kwako sema, au kama unataka kujitenga na wenyewe.
hapo haina haja ya kusema Kyela wala wapi, yote ni Mbeya.
Au tukue.
Kauli yenyewe unasikia ni Mbeya.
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 Watu wakiwaga wanachambana sijui na nini, ni umbea huo. Kwa hiyo unakaribisha hayo mambo
Bwana.
Majungu ndani ya nyumba.
Mama, bwana mdogo hata usongee sana, makabila yapo mengi sana ambao unaweza ukaoa,
Wewe tafuta na nilii.
Mengi mengi, wewe unajitia laana tu.
ambao wanawake wao hawana doa, wamenyoka. Makabila yapo mengi.
sana.
Ndio sababu kubwa.
Tuna makabila takriban 120. Nyerere katuacha katika nchi ambayo tuna utajiri wa makabila.
120.
Basi mngeniambia yani kabila gani mimi natakiwa nioe
Yapo.
Sasa wewe ndio unaoa,
ili
Wewe ndo
Yapo mengi
wewe chagua
kabila
sana.
kabila.
mengi, wewe taja makabila mengi.
Wewe kuoa ni wewe. Makabila yapo mengi ambayo yamenyooka. Kwa nini usichague kabila ambalo limenyoka?
Basi kwa sababu pia ndo naenda mimi nitafute hata Msukuma sasa hivi.
Aya.
Nioe Msukuma.
Bwana, anko anataka kudhalilisha hata nani ukoo wetu. Sasa Msukuma kweli.
Unaona kana mjini au unarudi kijijini sasa?
Anamleta huku mjini.
Wapi kwa nani?
Mimi nataka niondoke hata hapa pia, nataka nikapange yani naishi naye.
Wewe tukio aliyopigwa hapa kakako nakumbuka maelekezo.
Nakwambieje, ukioa Msukuma jipange. Wewe bebe siku anakula muda gani? Sikaribia mwezi.
Miezi.
Sasa ni mlo wa mchana.
Mlo mchana. Bwana, wale asubuhi wanakula ugali.
Ndio maana nikakuuliza utakaa naye mjini au kijijini?
Yaani sijui kama atatoboa.
Una ng'ombe wewe wa kualisha maziwa?
Wale mabwana mchana wanakula ugali, halafu wenye tiles wanafuga ng'ombe.
Mimi mpaka nime.
Una ng'ombe?
Humu ndani.
Una ng'ombe?
Wanaweka ng'ombe hadi ndani.
Wewe fanya maamuzi sahihi kama kweli unataka kuoa.
Mimi nacho bwana mdogo.
Kwa hiyo mnachotaka
Wewe sikiliza, unataka kuoa kweli serious?
mimi niko serious nataka
Mama, makabila yapo mengi ambayo yamenyooka, ambao ukioa wanawake wamenyoka, hawana doa kabisa.
Makabila yako mengi.
Sasa unahangaika na makabila ambayo hayaeleweki.
au basi au nyie labda mnataka nioe nyumbani Dodoma kabisa Wagogo au
Aya.
Bwana, hebu turudishe mkono tusije familia.
Yaani mimi hapo unanikumbusha uchungu. Tulikuwa na mgogo pale Semasi. Aliomba misaada kwa fadhili mpaka kanisa likafungiwa.
Haya. Hebu
Hebu
Wewe kama uko serious na
angalia.
jitumbukize na kule kule
nili.
Yaani issue ya kuomba kwa Wagogo.
ndugu yangu.
Mimi sina experience sana, lakini wale hata kama mmegombana ukimuomba msamaha, anakuomba pia akusamee.
Alafu anakuomba radhi pia.
Tena anakuomba yaishe. Yaani issue ya kuomba ni uhakika.
Hao ni uhakika 100%.
Yaani neno omba omba nadhani limetokea pale.
Ndio chanzo cha pale. Unataka tu wewe tena vichaa wa milembe jamani.
Wewe kama unaoa.
Makabila
Makabila mbona yapo
Sasa
yako mengi
mengi?
yani nyie ambacho hamjanielewa mimi kuwaita hapa ni nyie kunishauri mimi nioe
mjomba, unatupotezea muda.
Sasa
Sasa tunakushauri hapo wewe.
kabila gani.
wewe Richard nikwambie makabila si yapo mengi ambayo yamenyooka, ambayo wanawake zake
Najua.
Oa kabila ambalo limenyoka.
hawana shida. Chukua mwanamke ambaye amenyooka, jifunze kwa baba yako.
Jifunze, makabila yako mengi.
Makabila yapo mengi sana ambayo unaoa na wanawake hawana shida kabisa.
Basi mimi nioe tu hata Muhehe.
Bwana,
Ndugu zangu mimi
Unataka sisi
hebu
naomba niende.
usiondoke sasa huko
Naomba mimi naomba
Sasa
sasa
jamani, naomba
ukiondoka
ukiniachia mimi swala lako mpaka nakaa masuala yako.
niende.
Hebu tukae tumsaidie.
Sasa huyu mtoto jamani, makabila yako mangapi unataja hapo?
Yaani kwa unataka uoe mgogo kwamba tusiwe
120.
Hebu taja
Muhehe.
unaoa kwako.
kabila wewe.
Anasema Muhehe ndugu
Muhehe.
Unaoa?
yangu.
Muhehe.
Yaani tunajua, yaani hiyo sio siri.
Kule chips kavu 3,000, chips mishikaki miwili jelo.
Ongeaga taratibu na wewe. Unataka unigombanishe huyu hapa ni Mhehe.
Ndio nasemaje wewe saizi.
Wewe unataka turudisha kwako?
Nisikize sawa, kuna muda nyama kilo bei ya robo huku. Nyama wanaokota ujiulize.
Ndio maana nakwambia kama unataka
Bwana, wewe naona unaweka mafumbo.
Ndio maana nikasema namleta huku.
Fumbo sawa, mfumbie mjinga.
Jinga.
Mimi kwako mwelevu nitalifumbua. Bwana Wahehe wanakula mbwa. Tusifiche. Wale mabwana wanakula mbwa.
Lakini hivyo vitu siwaga wanaongea tu.
Yasemwayo yapo, kama hayapo yaja, yani wewe ndio utakula mbwa.
Utakula mbwa.
Yaani wale watu wenzao wanaweza wakapika hata kuku katikati wanaweka mbwa, vipande vya mbwa ili kunogesha.
Lakini bana hayo maneno tu.
Huyu mtoto anawatetea ameshakula huyu.
Ushalishwa mbwa wewe.
Hebu mwelekeze.
Huyo mtoto nilishamuonaga hata humu ndani huyu hapa anataka vya na rap rap nikajua ni mazoezi anania kula mbwa.
Yaani kama anataka kuoa msikilize. Kama unataka kuoa msikilize.
Mbwa makabila yapo mengi sana ambayo unaweza ukaoa wanawake wamenyooka.
Makabila
Usituletee uchenjeu hapa. Naona watu wanataka vile michezo, wataja Wahehe ni kabila bwana.
Ukanda wa kule kweli kuna wanawake wengi tu, makabila yako mengi.
Basi sasa mimi nakosa jamani kabila.
Jamani, makabila 120 unakosa kweli?
Nyinyi
Kikao hichi tunangatwa na mbwa hapa kwa ajili yako.
Umetaja mangapi hapo?
basi nioe basi hata Mkuria basi. Kwa sababu hapo nime sasa
Jamani, jamani, jamani. Hamjai kumuonyesha ni mbwa ni muonyesha alama ya panga mgongoni huyu.
Sasa hapo utatamanisha baadhi ya watu, uweze ukajua watu wa tabia mbalimbali hapa.
yani
Kweli, sasa hivi dunia imeharibika hii.
Imeharibika kwa kuficha.
Tafuta kabila lililonyoka basi na wewe tuondoke.
Badilika.
hatusikilizane.
Nikawatamaanisha.
Tunafahamu, yani kila mtu anafahamu. Mungu ndo anapanga. Ila kwa Wakurya kila mtu analo.
Ndio kweli wanatembea nalo mwenyewe.
mimi hapo sijamuelewa sasa.
Yaani kule
Sasa kama hutomuelewa, siku alama ikiwa hapa ndo utaelewa zaidi. Yaani
Yani kila mtu ndo anamiliki panga.
kule mtu ambaye hana alama usoni ndo anamshangaa, anahisi ni albino. Yaani kila mtu ana alama za mapanga.
Hebu chagua makabila mjomba, tunang'atwa na mbwa.
Mimi kiufupi najua makabila yapo mengi sana. Mbona hivi kwa nini anatusumbua?
120, 120, hata 10 hujafika.
Ambao ukioa wanawake zake wamenyoka, makabila yapo mengi.
Yaani kwa anko wewe ndo unang'aniza kwamba makabila yako mengi.
Sio kama naanganiza, nataka hivyo kwamba uoe kabila la wanawake ambao wamenyooka.
ang'anizi makabila yapo, si najulikana.
Haya basi mimi nasema kabila la mwisho. Na wanawake wa Tanga.
Sema. Mjomba naomba viatu.
Hakuna mtu ambaye
Wewe huyu.
Mjomba naomba viatu.
asikiaji.
Yaani huyu bwana anataka,
Mjomba naomba viatu.
Sasa hasa mnavyoondoka.
wewe unachotaka hapo ni kulima miwa kwa nani shule ya msingi.
Sasa karibu na shule ya msingi.
Sasa jamani, mimi nimewaita hapa mnishauri mke wa kabila gani la kuoa.
Hivi vinyimbo vya kina Kasim Ganga vya kuchanganya eti Tanga.
Vinamchanganya huyu.
Umemwona brother yako anasikitika tu. Vitu vingine wewe mwenyewe unajiongeza.
Sasa ndo
Mtu wampige zongo amloge ndo asikie raha.
Tunakalishana mbwa hapa. Wale waheko kwa mazongo.
Nani mtu wako wa karibu kaoa Tanga?
Nani familia hii mtakuletea laana?
basi anko wewe niambie nioe kabila gani?
Bwana, makabila yapo mengi sana ya kuoa mpaka ung'ang'anie Watanga. Makabila yapo mengi ambayo ukioa wanawake zake wamenyoka hapo hivi.
Wamenyoka.
Kwa nini unaenda mbali sana? Zunguka hapa hapa, mbona makabila yako mengi?
Huyu katembelea mikoa kibao anawajua.
Sijui nchi gani mimi hapa sijafika.
Kwanza mimi sijaelewa hiyo Tanga kabila gani? Kuna Wadigo.
Wadigo.
Ndio wao wao tu Watanga ni wanatanga tanga.
Labda Wasambaa.
Yaani huyu akishaonaga vile viklipu sijui huko ma TikTok huko mnacheza cheza anahisi wako vile vile.
Hata uone Mdigo.
Wana roho mbaya, kiuno laini ila moyo mgumu.
Kwa hiyo sasa mimi unajua mimi nashindwa kuelewa. Anko wewe unasema tu kabila yapo mengi, wewe nitajie kabila gani nioe?
Yapo mengi sana, yapo zaidi. Mimi nikutajia unaoa wewe, tutaoa wote. Chumbani tutaingia wote.
Wangoni basi, Wangoni.
Bwana, sasa mboni sadi na mimi kwako nitapata. Hivi nani atanyima?
Sasa mnanichanganya, mnaniambia nani nioe nini nioe?
Kuchanganya nini? Sasa makabila yapo mengi.
Makabila ya
Makabila yako mengi, chagua kabila ambalo halitakusumbua.
Yapo mengi.
jamani.